Na mchezo umetamatika, Young Africans na Pamba Jiji, na Young Africans kama kawaida yao aendelea kushinda na kujikita kileleni zaidi. Mandala, licha ya Pamba Jiji kupewa advance, lakini bado wamekufa tu mbele ya Young Africans.
Game tumeona game imechezwa. Kipindi cha kwanza kweli Pamba alionyesha mpira na akaonyesha upinzani wa ukweli, na tuliona kweli leo Yanga anacheza game ya ligi kuu. Kweli tuliona challenge, kweli Yanga alipata challenge. Kipindi cha pili pia kilivyoanza, dakika za kwanza zile pia tuliona kweli Pamba anatoa challenge kwenye ule mchezo, lakini nashangaa kuanzia dakika 70 na kuendelea Pamba ikabadilika yale yale, tunakuja kule kule sasa.
Kabadilikaje sasa?
Unaona kabisa Pamba kuanzia dakika 72 tumerudi kule kule, magoli ya ajabu ajabu yanapatikana. Yanga anafunga magoli mawili ya ajabu ajabu, kawaida mwenyewe huwezi kuyaelewa, lakini ndio hivyo ligi yetu. Unajua kuna kitu sisi tunashindwa kueleweka wana Simba. Hatusemi kwamba Yanga labda anaweza ananoa mechi, wala hatumaanishi kwamba labda Yanga anapanga matokeo, ila kuna viashiria sisi tunaviona kama wadau wa mpira
Vya upangaji
havileti picha nzuri katika mpira wetu.
Viashiria gani hivyo Mandala?
Unajua watu wanapomzungumza mdhamini mkuu wa timu fulani alafu wanapozidhamini timu ndogo nyingine za ndogo ndogo, pale kuna pointi tunao watu wengi wanashindwa kuielezea. Unaiona kama kwa nini watu wengi tunailenga GSM? Tunailenga sisi, tuna maana yetu, ila inawezekana watu wanashindwa kuielezea vizuri, wakashindwa watu kuelewa. Rais Karia ana lengo zuri sana na ligi yetu. Yaani Rais wa TFF ana lengo kubwa, yani ana lengo zuri na ligi yetu, na ndio maana ligi yetu imepanda na analeta challenge.
Rais wa TFF
Umeona bwana, lengo lake kwamba vilabu viwe na uwezo wa kufanya nini, wa kusajili, yani viwe na nguvu. Na ndio maana hata hiyo sheria iliyokuwepo kwamba mdhamini unaweza ukadhamini kuto kuangalia mdhamini wa aina gani, ili mradi udhamini vilabu vingine vipate nguvu.
Ndio kama yeye anaofanya Gharib GSM.
Kama anavyofanya Gharib GSM. Na GSM anachokifanya sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kuzipa support. Lakini tukiangalia upande wa shilingi kuna kitu kinaitwa sintofahamu. Unajua GSM ni mfanyabiashara. GSM ana kampuni zake. Na GSM kisa cha kuidhamini Yanga au kuingia miguu yote miwili Young Africans, lengo biashara yake ikue.
Kwani GSM ni mdhamini wa Young Africans?
GSM tukitoa udhamini japo hatuweki wazi zaidi, GSM ndio roho ya Young Africans. Law.
Roho yao.
Kama unavyoona Mo Dewji roho yetu sisi Simba Sports Club. Ndio GSM. Huo ni ukweli usiofichika kwamba GSM kaitoa Yanga gizani kuileta kwenye kivuli, kwenye mwanga, si ndio?
Kwenye mwanga.
Tunaona tokaje GSM mafanikio Yanga wanapata makubwa.
Sio Engineer Hersi.
Engineer Hersi anakuja GSM mara ya kwanza. Engineer Hersi anakuja Yanga, alikuja kwa kitambulisho kama yani mwakilishi wa GSM. Kama hujui, Engineer Hersi mara ya kwanza anakuja first, anakuja Young Africans, anakuja kama mwakilishi kutoka kwenye kampuni ya GSM. Kipindi hiko hadi GSM alijificha hivi. Tuko tunamuita, tulifikia hatua mpaka tunamuita engineer, tunamuita GSM.
Engineer.
Kipindi hiko, kipindi anashika Yanga. Baada ya maisha kwenda mbele, wana Yanga akapendekeza aamua ugombee urais. Kwa hiyo akajivua kwenye makampuni ya GSM, akaa kama mgombea, lakini bado yupo kwenye party ya GSM. Kwa hiyo unapoongelea Engineer Hersi ndio unamuongelea GSM, kwa sababu yeye ndo alileta GSM Young Africans. Kwa hiyo kwa nini tunaizungumzia sana udhamini wa hizi timu ndogo? Unajua yeye ni mfanyabiashara. Biashara zake ili ziende lazima Yanga ifanye vizuri.
Ndio biashara zake zinaenda.
Ya, ndio sababu, ndio kitu kikubwa. Yanga kiboronga kifanya vibaya, hata wigo wa biashara yako utayumba. Ili biashara zake zitanuke lazima Young Africans ifanye vizuri. Lazima Young Africans ichukue ubingwa. Young Africans ifanye vizuri klabu bingwa, na ndio maana anapambana kusajili, anapambana kuisaidia Yanga ili ifanye vizuri na biashara zifanye nini? Wigo wa biashara utanuke. Sio uongo wala sio masiala. Kabla ya GSM kuchukua Young Africans ilikuwa ni kampuni ipo, lakini ya kawaida sana.
Young Africans ilikuwa kawaida.
GSM ilikuwa ni kampuni ya kawaida. Baada ya kuchukua Young Africans, GSM ikapata umaarufu mkubwa.
Sio klabu kubwa.
Nisikilize, sio klabu kubwa. Unapoongelea klabu za Tanzania Simba na Yanga, hata wewe mdogo wangu leo ukidhamini Simba wewe, leo leo unakuwa maarufu. Leo hii ukitia hela Simba Sports Club au ukitia hela Yanga, leo leo unakuwa maarufu mkubwa kwa sababu hizi klabu zina brand kubwa.
Mbona Mbeti kajiondoa?
Hiyo tutazungumza kwa wakati wake. Leo tupo hapa.
Kwa nini sisi tunailaumu GSM kwenye udhamini wa ligi? GSM alikuja kuwekeza, Rais Karia alikuwa hana nia mbaya, nia yake vilabu visaidiwe. Ila kila kitu kina duniani kila kitu kina faida na hasara. Watu wengi waliangalia faida ya GSM, hasara yake walishindwa kuijua. Faida yake kwamba vilabu vinapata usajili vizuri na klabu zinajitegemea. Ila hasara yake huyu kuna sehemu kajikita ambayo ni Young Africans.
Sehemu gani hiyo?
GSM kadhamini timu ngapi hapa Tanzania? Zaidi ya 5. Wewe ulishawahi kumuona Ghalib GSM anasimama ukamuuliza swali akakwambia Namungo bingwa?
Yes, na niliwa ya Young Africans.
Jibu swali. Yes, mdhamini wa Yanga, nikadhamini na vilabu vingine vyote si anavidhamini yeye. Ulishawahi kumuona akasimama anakwambia Namungo bingwa?
Sijakusikia.
Ila neno Yanga bingwa unalisikia ulisikia? Jibu wewe, acha siasa.
Kwa mashabiki.
Ya, jibu swali. Ushawahi kusikiaga GSM mwenyewe akisema neno lake kubwa Yanga bingwa? Umelisikia hujalisikia?
Anasema upande wake.
Anasema, sasa anasema pande yake, acha ni siasa bwana. Kwa sababu anaongea hadharani yule. Anasema kabisa Yanga bingwa. Tafsiri sahihi, klabu yake yeye ni Yanga.
Ndio klabu yake.
Yeye klabu yake ni Yanga, katia miguu Young Africans.
Kwani hichi kinachoendelea Mandala, Pamba kupoteza dhidi ya Young Africans, haukiri kuwa Young Africans ni bora na ubora wa Young Africans hauonekani kwenye pitch?
Kuna game unaziona Yanga anashinda kweli. Unaona kabisa hii game Yanga kacheza ligi kuu. Ila kuna game unaona kabisa hapa kuna chochote kinaendelea. Na ndio maana kutaka kujua hilo, fuatilia kampuni za kubeti. Kampuni za kubeti asilimia kubwa ligi za Tanzania mechi zetu haziweki kwa sababu zinaonekana wazi kama kuna baadhi ya matokeo yanapangwa.
Kuna baadhi
Kampuni za kubeti hawaweki hela zao, inajiishiria wazi kuna baadhi ya mechi zinapangwa. Japo watu hawana uhakika 100%, ila kuna viashiria vinaonyesha, na ndio maana watu wanazungumza. Rais wa TFF lengo lake ni kuvisaidia vilabu viende. Ila sisi tunapiga kelele, huu udhamini wa GSM katika vilabu vingine sio rafiki katika ligi yetu.
sio rafiki kama vilabu vinaweza kujiendesha la vinasafiri.
Tuna uwezo mkubwa kutafuta makampuni mengine kudhamini hivi vilabu. Kuna klabu kinaitwa nini, Tabora United. GSM hayupo, lakini ndio timu katika nafasi ya pili au ya tatu inaonyesha kuwa na wachezaji wengi. Yaani katika timu inawezekana kashika nafasi ya tatu kuwa na wachezaji wa kigeni wengi Tabora. Kuna GSM Tabora?
Hamna.
Wachezaji wa kigeni wapo hamna? Wachezaji wanalipwa mishahara hamna? Watu wanadhamini wengine. Kwa hiyo tuache kivuli cha kusema kwamba GSM anasaidia timu za ligi ili kumpa msaada kwenye timu yake.
Jonathan Ikangalombo umemuona?
Hamna mchezaji. Mchezaji hawezi kusubiri siku tatu siku nne. Israel Patrick Mwenda alikuja Yanga alikaa benchi.
Wewe sasa ma
Jibu swali, Israel Patrick Mwenda alikaa benchi?
alicheza. Alikuwa
Toka alivyokuja unamuona uwanjani. Kwa nini Ikangalombo akae benchi?
yuko vizuri.
Leo ulimuona uwanjani kazi anayofanya, si umeona? Unajua tuacheni kubabaisha babaisha. Tuacheni kubabaisha. Ligi yetu kuna watu wanacheza mechi za kirafiki kwenye ligi yetu.
Wakina nani hao?
Narudia, kwenye ligi yetu Tanzania bara kuna watu wanacheza mechi za kirafiki kwenye ligi yetu. Haina afya nzuri katika mpira wetu. Tunamuomba Rais Karia alichunguza hili swala. Sisi wana Simba hatuna nia mbaya, tunamkubali rais wetu. Tunajua ni eleli. Inawezekana kuna kitu hajakitafakari, lakini GSM hana nia nzuri na ligi yetu sisi.
Hana nia nzuri kiaje?
Hana nia nzuri na ligi yetu sisi. Lengo lake timu yake ifanye vizuri.
Na nyie si mnapambana na mechi zenu?
Sawa, tunapambana na mechi zetu. Kweli tunapambana na mechi zetu. Kwani tunakataa? Tunapambana na mechi ambayo tunakutana na challenge. Maana ligi kukutana na challenge, ucheze kukutana na mechi ngumu kama ya Azam ile. Ucheze kukutana na mechi ngumu kama ya wapi? Ya Namungo. Ucheze, ukiangalia asilimia kubwa Simba anacheza na kukutana na timu ngumu. Kuna kocha hapa kaondoka hapa wa Young Africans kashindwa kuweka wazi tuhuma. Alishindwa tu kuonyesha moja kwa moja kunyosha kidole, lakini kuna kitu kakimaanisha. Kama wewe umesoma umeenda shule unamuelewa kocha kamaanisha nini. Haiwezekani anakwambia kwenye klabu bingwa anakosa goli moja, timu inacheza chini ya kiwango. Lakini ligi kuu kunashinda goli 5, goli 6 kila mechi. Kuna kitu anakimaanisha.
Si madaraja mawili tofauti Mandala.
Sio madaraja mawili tofauti, tuache kutafuta kichaka. Msimu ujao na ushauri uongozi wa TFF na bodi ya ligi Walifuatilia hili swala na kulichunguza. Tutafute wadhamini wengine katika hivi vilabu vidogo vidogo. GSM abaki na Yanga yake, Mo Dewji abaki na Simba yake. GSM abaki na Yanga yake, Mo Dewji abaki na Simba yake. Nakupa mfano rahisi. Ligi ya Uingereza unaijua? Kuna mtu anaitwa Emirates pale. Katia hela Arsenal, haitaka kutia hela vilabu vingine, sheria ikamkataza akasema haturuhusu ndani ya ligi moja udhamini timu zaidi ya tatu. Ingekuwa mdhamini wa kawaida, ujue tofautisha mdhamini na mtu alikuwepo kama mwekezaji. GSM kama mwekezaji Yanga sasa hivi sio mdhamini tena.
Kama mwekezaji
GSM sasa hivi Yanga kanatembelea kivuli cha udhamini. Yeye sio mdhamini, ni mwekezaji pale.
Mbona asomeki sasa kwenye
Mdhamini unamjua wewe? Mdhamini unamjua? Mdhamini ndio wale kina SportPesa, si kina wale ndio wadhamini. Wale ndio wadhamini waliobakia wote. Yule GSM kama mwekezaji yupo dipu. Kwa hiyo lazima Yanga yake ifanye vizuri. Kwa hiyo hizi timu ndogo umezisajili, umezichukua hizi timu ndogo, Yanga yako ifanye vizuri. What is mean? Tuache urafiki. Raundi ya pili, Rais Karia akae chini atafakari kitu, kila mtu adhamini timu yake. Naamini makampuni yapo mengi yanaweza kudhamini hizi timu ndogo. Naamini mpira ushakuwa biashara sasa hivi. Kila mtu anataka adhamini sasa hizi timu hizi. Watu wanapata udhamini. Tusitumie kivuli kwamba anaisaidia ligi timu ndogo ili apate matokeo timu yake ichukue ubingwa. Hiyo kitu sisi hatuwezi kukifumbia macho. Wana Simba tutaongea na tutazidi kuongea. Msimu ujao hatutaki udhamini mtu mmoja adhamini timu zaidi ya tatu, zaidi ya nne. Hatutaki mechi za kirafiki kwenye ligi kuu.
Okay, shukrani.
Nashukuru.